Mahali ulipo, Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana praise team. Kimaalum kabisa siku ya leo ilikuwa ni siku ya furaha tu mbele za Bwana. Sema amen. Kuna watu wengine wanasema, mbona tumeimba sana leo? Leo mzee alitakiwa asifiwe sana. Sema amen. Najua siku zote tunamsifu sana, but today ilitakiwa tufurahie wokovu aliotupa bure. Imagine mtu anatoa uhai wake kwa ajili yako. Ametoa maisha yake kwa ajili yako. Sio kitu kidogo. Sema amen. Akaniokoa kijana kama mimi, handsome kama mimi. Akamwokoa dada huyu hapa, mzuri kama huyu. Kama wewe umeokolewa na Yesu, shangilia Yesu, sema amen. Ninajisikia kumsifu tena na tena na tena na tena. Naomba tukaangalie maandiko, alafu then tutaenda kwenye meza ya Bwana. Sema amen. Yesu aliutoa mwili wake na alitoa damu yake kwa ajili yetu. Kwa hiyo leo tutakuwa na ibada maalum kabisa ya meza ya Bwana na tutamaliza kwa wakati. Sema amen. Tutaangalia maandiko mengi lakini machache. Sema amen. Angalia Mathayo sura 28 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mathayo 28, tutaangalia kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Maandiko yanasema, hata sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Paza amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Hii ndio habari ambayo inazungumzia namna Yesu ambavyo alifufuka. Maandiko yanazungumza ilikuwa siku ya ngapi ya juma? Ya kwanza ya juma. Tutakuwa tunaangalia nguvu ya kufufuka kwa Yesu. Nguvu ya kufufuka kwa Yesu. Swali moja la msingi ambalo kila Mkristo anapaswa ajiulize, kinini kingetokea endapo Yesu asingefufuka? Ni kweli Yesu amekufa msalabani, amemwaga damu yake, lakini kitu gani kingetokea endapo huyu Yesu aliyekufa msalabani asingefufuka? Kama Yesu angeendelea kukaa kaburini, akaendelea kuoza, akaendelea kunuka kule, akawa mifupa, kitu gani kingetokea? Wangapi wamewahi kujiuliza hicho kitu? Kwa namna rahisi kabisa, kama Yesu angekufa na asingefufuka, kusingekuwa na wokovu. Habari njema ya wokovu inaanzia mara baada ya Yesu kufufuka.
Maana yake kama Yesu yupo kaburini, ameendelea kukaa kaburini, hakuna wokovu. Kama Yesu asingefufuka, ingekuwa ni habari mbaya sana kwa wanafunzi na wale watu waliomwamini, na ingekuwa habari mbaya sana kwa ulimwengu na sisi ambao tulikuwa tunautarajia wokovu. Sema amen kama unanielewa. Lakini maandiko yanazungumza mara baada ya Yesu kufa kitu gani kinatokea? Maandiko yanazungumza kwamba Yesu akafufuka siku ya tatu kama alivyosema. Na maandiko yanaelezea scenario ilikuwaje wakati Yesu anafufuka. Maandiko yanasema ile siku ya kwanza ya juma malaika akashuka katika kaburi akaliviringisha jiwe. Alipoliviringisha jiwe akaliweka kando, alafu akafanyaje? Akalikalia. Sema amen. Sema amen. Wakati huu ni mfalme anatoka kaburini. Wakati ule Yesu alikufa kama mtumwa na mtu mwenye dhambi aichukuae dhambi ya ulimwengu. Lakini at this moment tunaona Yesu anatoka kaburini, na alitoka kama nani? Anatoka kama mfalme. Na tunaona wakati huu Yesu hakuweza kushika jiwe la kaburi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema malaika akalivingirisha jiwe, akaliweka kando, alafu akafanya nini? Akalikalia. Alipolikalia, maandiko yanasema Yesu akatoka. Na tunaona hiyo siku wanawake kadha wa kadha wakawa wameenda pale kwa ajili ya kumwangalia Yesu na kumpaka mafuta ili asitoe harufu. Maandiko yanasema wakakutana na malaika. Walipokutana na malaika, malaika akawapa habari, akamwambia Yesu amefufuka kama vile alivyowaambia. Siku hii ya leo sisi tunaadhimisha kufufuka kwa Yesu. Kuna mtu ananielewa? Na tunaadhimisha kwa namna gani? Sio kwamba Yesu ndo alifufuka, alikufa juzi. Na ndio maana nikwambia juzi sio siku ya masikitiko. Siku yetu ya Pasaka ilianzia Ijumaa, Yesu alipomwaga damu yake, na ilikuwa ni siku ya furaha. Sio kwamba ile ndio siku ya kuimba nyimbo tumeweka mikono hapo, jamani Yesu akapigwa misumari. Hapana, ilikuwa ndio mwanzo wa wokovu wetu. Nikazungumza nikasema siku ya Ijumaa, nikasema ndio siku ambayo Yesu aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Imagine kuna mtu anakutoa gerezani, ile siku ya kutoka wewe gerezani unalia? No, una celebrate. Kwa hiyo tunakumbuka siku ambayo Yesu alituletea wokovu. Sema amen kama unanielewa. Tunaona kwenye ule mstari wa 7, mstari wa 6, malaika akamwambia hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Kwa hiyo kwa taarifa rahisi, Yesu hayupo kaburini tena. Na moja ya kitu ambacho natamani sana tukijue kama Wakristo, injili ya kuwahubiria wenye dhambi ndiyo hii, ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, alienda kaburini kwa ajili ya dhambi zako, na alifufuka kwa ajili ya wokovu wako. Sema amen. Yesu alifufuka kwa ajili ya wokovu, ila alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kuna mtu ananielewa? Alifufuka kwa ajili ya wokovu wetu. Maana yake nini? Kama Yesu angebaki kaburini tusingeokoka. Na hii ndio injili ambayo tunatakiwa tuwapelekee watu ambao hawajaokoka. Na ndio maana ni hatari sana unampelekea injili mtu ambaye hajaokoka ukaanza kumwambia utakuwa tajiri ukiokoka. Kuna watu wameokoka na hawajawa matajiri mpaka leo, utawaambia nini? Utawaambia kwamba Yesu hakufanya kazi? Kuna kitu cha muhimu ambacho Yesu alikifia kwa ajili yetu. Yesu alifia dhambi zetu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Haya mambo yanayofuata ni yale mengine mtazidishiwa. La kwanza ambalo Yesu alifia ilikuwa ni dhambi. Na ndio maana tukienda kuambia watu habari ya wokovu, tunatakiwa tuwaambie namna gani Yesu atawasamehe dhambi zao. Let me tell you, ulimwengu unateseka sio kwa sababu ya utajiri. Ulimwengu unateseka kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo kama ukiwapelekea watu wa ulimwengu elimu ya utajiri, kuna watu ni matajiri kama wakina Dangote, kuna watu ni matajiri kama wakina Bill Gates. Utawaambia nini uokoke uwe tajiri? Wewe unayehubiri mwenyewe hujavaa viatu. Wewe mwenyewe unayehubiri umevaa nguo ya mtumba. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo kuna kitu ambacho ni bora kuliko utajiri ambacho Yesu kilimfanya aende kaburini. It is your precious soul. Ni roho yako iliyo ya thamani. Kwa hiyo ukitaka kuona watu wanaokoka, usiwaambie kuhusu utajiri, waambie kuhusu dhambi zao, kwamba huyu aliyekufa amekufa ili adili na dhambi yako. Ngapi amenielewa ninachoongea? Hichi kitu kitakusaidia kwa sababu kuna watu ambao wapo kanisani wana struggle na dhambi kwa sababu hawajui kazi ya Yesu. Hawako aware na kazi ya msalaba ya Yesu. Moja ya kitu ambacho unatakiwa ukifahamu ya kwamba Yesu alikufa na alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Unaona hapa malaika anawapa taarifa kwamba huyu mwanaume amefufuka, hayuko tena kaburini. Moja ya taarifa njema ambayo nataka nikwambie asubuhi ya leo, Yesu hayuko kaburini. Yesu amefufuka. Na sio amefufuka tu, alifufuka pamoja na sisi. Paza amen kwa jina la Yesu. Angalia Zaburi ya 16 mstari wa 9. Zaburi ya 16 mstari wa 9. Anasema, kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia, na mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini, maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu. Moja ya kitu ambacho Mungu alikifanya, hakuruhusu roho ya Yesu ikae kuzimu. Angalia maandiko yanasemaje hapo. Maandiko yanasema, maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Yesu hakukaa kaburini kuoza. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema ulikuwa ni unabii kuhusu Yesu. Maandiko yanasema ilikuwa kaburi halijaruhusiwa kumshika Yesu aone uharibifu. Kwa tunaona hapa Yesu anafufuka, anafufuka kama unabii ulivyosema. Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Kwa hiyo tunaona Yesu anafufuka akuona uharibifu. Uharibifu ni upi? Ni kuoza. Yesu hakuoza. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Yesu hakufanya nini? Yesu hakuoza. Angalia Yona sura ya tuangalie kwanza. Angalia Yona 1 mstari wa 17, alafu tutaenda kwenye Mathayo. Tutaangalia unabii ambao unazungumzia Yesu kukaa kaburini siku tatu. Angalia Yona 1 mstari wa 17. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku tatu, mchana na usiku. Na Yona kwenda kwenye samaki ulikuwa ni unabii wa kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Angalia kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 12 mstari wa 40. Mathayo 12 mstari wa 40. Anasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Huyu ni nani anaongea? Ni Yesu. Anaongea kama vile Yona alivyokaa ndani ya tumbo la samaki. Samaki aliyemeza Yona alikuwa anaitwa nyangumi. Anasema vivyo hivyo na mwana wa Adamu atakaa siku ngapi? Siku tatu. Kwa hiyo tunaona kuzimu haikuruhusiwa kabisa kumshikilia Yesu zaidi ya siku ngapi? Na ninakutabiria leo katika jina la Yesu, chochote ambacho kimekushikilia kuanzia leo hakitakushikilia tena katika jina la Yesu aliye hai. Kila hali ya umaskini ambayo imekamata maisha yako, imekushikilia kama ngozi, katika jina la Yesu, huo umaskini hautaruhusiwa kuendelea kukaa kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Ndani ya siku hizi tatu ninakutabiria katika jina la Yesu, badiliko la maisha yako likatokee katika jina la Yesu aliye hai. Kama ambavyo Yesu alikaa ndani ya tumbo la samaki siku tatu, ndani ya kaburi siku tatu, ndivyo maisha yako ambavyo yanaenda kubadilika ndani ya siku hizi tatu. Roho wa Bwana akalete mgeuko kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanazungumza huu ndio ulikuwa unabii wa Yesu ndani ya siku ngapi? Ya siku tatu. Nikuelekeze kitu kimoja cha msingi kuhusu maisha yako. Matatizo yanapokuja kwenye maisha, changamoto zinapokuja kwenye maisha, huwa zinakuwa na kipindi, huwa zinakuwa na muda. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Mauti yenyewe ilipoenda kwa Yesu ilikaa naye kwa muda. Yesu alidili nayo ndani ya siku tatu akawa amemaliza.
I don't know if you understand what I'm saying. Angalia kama kuna umaskini. Kwanza, by the way, inawezekana sio umaskini, ni kukosa pesa. Kukosa pesa sio umaskini. Unaweza ukakosa pesa kwa muda kitambo, haimaanishi ya kwamba Mungu hayupo na wewe. Unaweza ukakosa mume au mke ndani ya muda kitambo tu, haimaanishi hutaoa wala hutaolewa. Unanielewa ninachoongea? Kuna vitu ambavyo vinakuja kwenye maisha yetu, lazima tujue kabisa Mungu anaweza akaviruhusu kwa kitambo. Kama vile ambavyo Mungu aliruhusu changamoto ya mauti iende kwa Yesu kwa kitambo, sio kwa muda wote, kwa kitambo. Na maandiko yanazungumza pale, hakuruhusu mtakatifu wake aone uharibifu. Nisikilize, Mungu hawezi akaruhusu maisha yako yakae kwenye umaskini. Usikae kama Lazaro. Lazaro alikuwa hajui haki zake katika Bwana. Lazaro alikuwa ni mtakatifu. Lazaro alikuwa ameokoka. Lazaro alikuwa ananena kwa lugha, lakini alikuwa na tatizo moja. Alikuwa hana mentality ya kujua ni namna gani anaweza kafanikiwa akiwa duniani. Hakujua kwamba haya mambo nilionayo yana kitambo. Nisikilize, hata majipu aliyokuwa nayo Lazaro alikuwa na uwezo wa kudili nayo. Kama angekuwa na ufahamu kwamba haya majipu Mungu niliye naye anaweza kashughulikia. Wangapi wanakumbuka story ya Elisha? Elisha pamoja na kwamba alikuwa na upako wa kufufua wafu, lakini ugonjwa ulipokuja kwenye mwili wake akaukubali. Maandiko yanasema Elisha akafa kwa ugonjwa wake uliomuua. Ilifika level Elisha akakubaliana na ugonjwa, akasema niue. Ugonjwa ukamua. Mifupa hiyo hiyo ya Elisha aliyekufa ikakaa mahali, watu wanakuja wanamtupa maiti kwenye ile mifupa, inafufua maiti. Maana yake nini? Elisha pamoja na kwamba alikuwa ameokoka, lakini alishindwa kuelewa kwamba ile nguvu inayotenda kazi kwenye maisha yake inaweza ikashughulikia hali yake ya kufa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Yesu ambaye anakaa ndani yako anaweza akashughulika na magonjwa kwenye maisha yako. Anaweza akashughulika na umaskini ulioko kwenye nyumba yenu. Anaweza akashughulika na hali ya ufahamu wako. Unasoma hauelewi, ufahamu wako uko katika hali ya kufa. Maana yake nini? Kila kitu kwenye maisha, kama Mungu aliweza kushughulika na mauti, hawezi akashindwa kushughulika na hali ya umaskini wa nyumba yenu. Na ndio maana sio kwa sababu umeokoka maana yake you are permitted to be poor. Unajua tumeokoka, haya ni mambo tu yako duniani, hatuna hela, hatuna nini. Listen to me, mara zote ongea hata kama una hela. My brother Pastor Charles Alex Prosperity aliniambia siku moja, aliniambia mdogo wangu, usiwe unasema sina hela. Hata mtu akikuomba pesa mwambie nina hela nyingi wewe. Kama ataelewa unazo sawa, kama ataelewa ndo huna sawa. Kama huna mwambie nina hela nyingi. Unanielewa ninachoongea? Ukimwambia huna nina hela nyingi anasema nipe. Unamwambia subiri kidogo. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Na ndio maana kuna vitu ambavyo vinaweza vikaja kwenye maisha yako, haimaanishi ni permanent. Yesu, sikiliza, hii mauti imekuja kwako ni kwa muda wa siku 3. Kuna changamoto zinakuja kwenye maisha yako ni za kitambo. Lazaro umekufa, umekaa kaburini ni kwa muda wa siku 4. Hautaendelea kukaa ndani ya siku 4. Listen to me, Yesu akija aliye ufufuo na uzima, you are not permitted kukaa katika hali ya kufa. Kama Yesu anakaa ndani yako, hauruhusiwi kukaa kwenye hali ya kufa. Mgeukie jirani yako, mwambie kama Yesu anakaa ndani yako, chochote ulichonacho hakiruhusiwi kukaa kwenye hali ya kufa. Maana yake nini? Ndoa yako hairuhusiwi kukaa kwenye hali ya kufa. Biashara yako hairuhusiwi kukaa katika hali ya kufa. Huduma yako hairuhusiwi kukaa katika hali ya kufa. Chochote ulichonacho hakiruhusiwi kukaa katika hali ya kufa. Sema amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Angalia Yohana 11 mstari wa 25. Kuna kitu ambacho natamani ujue ndani yako ya kwamba kufa na kufufuka kwa Yesu ndiyo nguvu yetu. Ukiliona kanisa, kanisa ni ishara ya kwamba Yesu anaishi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kusanyiko hili hatujakusanyika hapa kwa ajili ya siasa. Hatujakusanyika hapa kama kongamano la uchumi. Tumekusanyika hapa kama wana wa Mungu. Na ni tafsiri ya kwamba kuna Mungu aliyetuokoa wote. Wangapi wananielewa ninachoongea? Twende kwenye hicho kitabu cha Yohana. Yohana 11:25. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa. Biashara yoyote ambayo itadumu katika kumwamini Yesu, hiyo biashara haitakufa kabisa. Ndoa ambayo imedumu katika mimi na mke wangu, kama tutashikamana katika kumwamini Yesu, ndoa yetu itadumu. Kuna mtu ananielewa? Kama ndoa imetoka kwenye mstari wa Yesu, ni rahisi kufa. Lakini kama ndoa imekaa kwenye mstari wa Yesu, itaishi. Yeyote aniaminie mimi, ikiwa anaishi hata kufa kabisa huyu. Angalia, na kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Na kuuliza kanisa, je, unayasadiki haya kwamba Yesu tuliye naye ndiye ufufuo wa kweli na uzima? Nakuuliza tena, je, unasadiki kwamba Yesu ndiye ufufuo wa kweli na uzima kwenye ndoa yako? Yesu ndiye ufufuo wa kweli na uzima kwenye biashara yako? Yesu ndiye ufufuo wa kweli na uzima kwenye miradi yako? Yesu ndiye ufufuo wa kweli na uzima kwenye kila unachokifanya, kwenye masomo yako. Yesu ndiye ufufuo wa kweli na uzima. Yesu anakaa kwenye ndoa yangu. Yesu anakaa kwenye biashara yangu. Yesu anakaa kwa watoto wangu. Yesu anakaa kwenye huduma yangu. Huduma yangu haitakufa. Huduma yangu haitakufa. I will never, I will never, I will. Hayo ndio yawe maombi yako. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kuna vitu, kuna wakati utaviona kama vinakufa. Unasikia unaviambia katika jina la Yesu aliye hai, kwa sababu Yesu anakaa ndani yangu, chochote ambacho ninacho kitaishi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wakati watu wanazungumza ya kwamba kuna discontinuity na kuna nini ile supplementary, unasema okay, wengi watasub but not me. Umenisikia? Unanisikia ninachoongea? You have to learn to tell yourself. Speak to yourself. Ongea kwenye hali ulionayo. Ongea kwenye mazingira ulionayo. Kuna mazingira unaenda kufanya biashara, unaona biashara haiendi. Iambie biashara, sikiliza biashara, nimekuweka hapa. Sijakuweka hapa kwamba ufe. Nimekuweka hapa ili uishi. Katika jina la Yesu, pokea nguvu ya kufufuka kwake. Wangapi wananielewa ninachoongea? You are not permitted to die. Kuna watu ambao wanafikiriaga wanasema, unajua tutakutana kesho Mungu akipenda. Mimi haikogo Mungu akipenda. I know Mungu anataka niishi maisha marefu. Ni hatari sana ukiwa kijana una miaka 25, 24, unasema jamani naogopa, yani naweza nikafa muda wowote. Yani unajua, listen to me, ukiwa unahubiri uwe makini sana. Utakufa muda wowote. Maisha yako, no, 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 that is not our gospel. Kulikuwa hakuna maana ya Yesu kufa. Kuna mtu ananielewa? Maandiko yanasemaje? Kwa wingi wa siku nitakushibisha. Nilizungumza siku moja nikamwambia maandiko yanaposema ni kwa wingi wa siku nitakushibisha, maana yake kula siku ni kama chakula. Maana yake unaweza ukachagua kwamba mimi ni ile siku miaka 40, ni ile miaka 50, ni ile miaka 60, ni ile miaka 70, au ukae mpaka Yesu ajapo. You can choose. Kama tunasema Yesu yuko anaweza akaja muda wote, maana yake nasema mimi Yesu nishibishe siku mpaka ujapo, mpaka ujapo. Kwa sababu moja ya prophecy ya kwamba mtu anaweza akaishi mpaka Yesu ajapo ilikuwa ni Simeon. Simeon, maandiko yanasema alikaa katika uzee na Mungu hakumruhusu kufa. Maana yake Simeon ana miaka 100, Mungu anamwambia you will never die mpaka utakapomwona Yesu. Miaka 120 Simon anatamani kufa, anasema sasa mzee natamani kufa. Anasema Yesu, Mungu anamwambia hutakufa mpaka utakapomuona Mwokozi wa ulimwengu. Siku Yesu amezaliwa, wamembeba wanampeleka hekaluni. Maandiko yanasema Simon akampokea Yesu, akamwambia macho yangu yameuona wokovu wa Bwana. Maana yake alimuita Yesu ni wokovu, si ndio? Alafu akamaliza akasema sasa unaweza ukamruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Maana yake anamwambia Yesu, sasa sisi tumeshamalizana. Yesu ni mtoto lakini anaongea na Yesu. So unaweza ukaniruhusu basi niondoke. Maana ameishi, amechoka, anatamani aondoke. Listen to me. Unaweza ukaipokea neema ya kuishi kama Simon, ukafika siku ukasema sasa wamruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Inaweza ikafika level hiyo. Sio kila wakati unatakiwa kufa. Maandiko yanasema hata kwa Daudi, Daudi alikuwa ni mzee. Maandiko yanasema akajikusanya akalala na baba zake. Maana yake Daudi aliipamiti roho yake kutoka kwenye mwili. Wangapi wananielewa?
Watu wengi wanafikiri tu Daudi Mungu akasema akamuua akafa. Musa mwenyewe akiwa mlimani, Mungu akamwambia sasa Musa umeishi sana. Kwa sababu Musa yuko miaka 120 anapandisha milima. Sio kwamba anatumia fimbo. Anapandisha 120, anapandisha milima. Yuko maandiko yanasema hata macho yake hayakupofuka. So imagine Moses akiwa na miaka 120. Unakutana na jamaa 120 lipo linapasha mlimani. Imagine unasema, oh, what is happening to this old man? Jamaa yuko tu. Joshua, twende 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 twende. Joshua anamwangalia mzee. Mzee anazidi kupandisha milima. Anazidi kwenda juu. Anamwangalia. Miaka 120. Malaika walishindwa kumuua Musa. Mapepo yalishindwa kumuua Musa. Shetani alishindwa kumuua Musa. Imagine this old man amebeba immortality ndani yake. Maandiko yanasemaje? Mungu akamwambia sasa nenda kule ukafe. Akaenda akamwonyesha Yoshua kwamba kule ndo unakotakiwa kwenda, wachukue wana wa Israeli wapeleke kule. Umeelewa ninachoongea? Alafu baada ya hapo jamaa akaenda, maandiko yanasema Mungu mwenyewe ndo akaenda kumzika. Mpaka leo Israeli hawajui kaburi la Musa liko wapi. Kwa sababu gani? Huyu jamaa alielewa, alimnywa Bwana ndani yake. Ndio yule Musa ambaye alikuwa akisimama anang'aa kama jua, watu hawezi kumtazama. Kwa sababu Mungu anakaa ndani yake. Sasa sikiliza, Musa ilikuwa ni agano la kale. Vipi Yesu anayekaa ndani yetu? Sema amen. Vipi Yesu ambaye anakaa ndani yetu? Yeye ambaye alikufa msalabani. Yaani Mungu mwenyewe sasa hivi anakaa ndani yetu. I don't know if kuna mtu ananielewa ninachoongea. Maana yake magonjwa yanakuja, unaambia magonjwa, kama unataka ukae humu ndani upate chakula na makazi, usinisumbue kwa chochote. Umeelewa? Ila kama unataka usumbufu, magonjwa toka. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Unajua maandiko yanaposema Mungu ametupa nguvu juu ya mauti na kuzimu. Sasa magonjwa si ndio hayo mauti hayo? Mauti ikija, magonjwa akija ndani yako, si unaweza ukayasemesha? Ukaambia magonjwa, magonjwa vipi? Humu ndani marufuku, ondoka. Umeelewa ninachoongea? Unajisikia kuumwa, rakopata kabarada, out in the name of Jesus. Imagine Yesu anakaa ndani yako, mwenye uwezo wa kufufuka. Yesu anajitambulisha sasa, mimi ndimi ufufuo wa kweli na uzima. So kwa tafsiri rahisi, akikaa ndani yako, moja ya kazi ni kuhakikisha chochote ambacho kinataka kufa, figo inataka kufa, Yesu anaweza kuifufua. Unasema sijui maini yangu yanafanya yanasumbua, unajua utumbo wangu waliniambia, unaambia utumbo, listen to me. Yesu aliyekufa, Yesu mwenye nguvu za kufufua anakaa ndani yangu, hauruhusiwi kufa. Utumbo kama life, kama life. Wangapi wananielewa ninachoongea? Yes, unaona biashara yako kama inataka kufa, mambo yako hayaendi vizuri, you speak to your business. Biashara zangu marufuku kufa. Ndoa yako inataka kufa, unaiambia ndoa yangu kama life. Unakumbuka Yesu alipokuwa anamuita Lazaro, Lazaro toka huku nje. Ifike level unatembea na authority ya kimungu kwa njia ya ufahamu ulionao. Usikae kama Ayubu na majipu mwili mzima and you cannot talk to God. Ndio tunaona mambo hayo kwa Lazaro. Lazaro anaugua na madonda, amekaa na madonda yake na mbwa wanaenda wanamlamba. Hapana. Umeelewa? Lazaro alikuwa na Mungu lakini alishindwa kutumia uwezo ulio ndani yake. Elisha alikuwa na uzima ndani yake lakini alishindwa kuutumia. Inamaanisha Elisha kati anaumwa angesema uzima ulioko ndani yangu come. Unaelewa ninachoongea? Maandiko si anasema kutoka ndani yetu itatoka mito ya maji yaliyo hai. So imagine mito ya maji yaliyo hai yanayosababisha uhai yanatoka ndani yako. Alafu mwili wako ambao umebeba mito ya maji yaliyo hai unaumwa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sitakufa kizembe, sitakufa kabla ya wakati wangu. Nitaishi miaka mingi sana mpaka nimeiona World Shaker dunia nzima. Listen to me. Sitalala kwenye kaburi Mpaka nimemfanya Yesu kuwa maarufu kwenye taifa la Tanzania. Nimemfanya Yesu kuwa maarufu Afrika. Nimemfanya Yesu kuwa maarufu duniani. Sitalala mauti mpaka nimehakikisha Dodoma na vijiji vyake wamesikia Injili. Sitalala mauti mpaka vyuo vikuu vimekamata moto wa Roho Mtakatifu. I will never sleep. As long as he lives in me, I will never die prematurely. Na ninakuambia katika jina la Yesu aliye hai, hautakufa kabla ya wakati wako. Kuna watu ambao mnaotaga ndoto za kufa kufa. Katika jina la Yesu aliye hai, nina arrest hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu aliye hai. Na ninakutabiria leo katika jina la Yesu, hautakufa kabla ya wakati wako. Inawezekana kwenye familia yako kuna watu wanakufa kabla ya wakati, but this time I'm telling you in the name of Jesus, hautakufa kabla ya wakati wako kwa jina la Yesu aliye hai. Sawa na neno la Bwana, kwa wingi wa siku utashibishwa katika jina la Yesu aliye hai. Kwa wingi wa siku utashibishwa katika jina la Yesu aliye hai. Miaka 100 ni fungu lako katika jina la Yesu aliye hai. Miaka 120 ni fungu lako katika jina la Yesu aliye hai. Kama anakaa ndani yako, you will never die prematurely in the name of Jesus. Ifike level usiangalie ka ugonjwa sasa, ugonjwa huu wa pressure ndio uliomuua baba. Na sasa hivi huo ugonjwa wa pressure na mimi ninao. Kansa ilimuua dada yangu, ilimuua shangazi yangu, na iona kansa ndani yangu. Hapana, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mimi sio old man. In this new body I carry Christ. Kwenye huu mwili mpya nimembeba Yesu, na Yesu anakaa ndani yetu. Yesu anaishi ndani yetu. Yesu yuko ndani yetu. Yesu yuko ndani yako, yuko ndani ya biashara yako, yuko ndani ya huduma yako, yuko ndani ya watoto wako, yuko ndani ya mume wako, yuko ndani ya ofisi yako. Ofisi yako haitakufa. Yesu anakaa ndani yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tulilipataje tumaini lenye uzima? Anasema tulilipata kwa kufufuka nani? Kwake Yesu. Tumaini la uzima kwenye biashara yako, tumaini la uzima wa ndoa yako, tumaini la uzima. Huduma yangu lazima ifike. Kila alichokianza Mungu, World Shaker hii aliyoianza Mungu, nina tumaini la uzima ya kwamba kuna wachungaji vijana watatokea World Shakers na watasheki dunia, watasheki mipaka ya Tanzania, wataisheka Afrika. I want to tell you, wewe ambaye uko hapa, ndio Bwana anakukusudia katika jina la Yesu. Kuna tumaini lenye uzima ndani yangu. Inawezekana unajiona umetoka kwenye familia ya kawaida, lakini tumaini letu ni hili: sitakuwa kama familia yangu ilivyokuwa. Kama familia yangu ina madeni, sitakaa kwenye madeni. Kama familia yangu ina magonjwa, sitakaa kwenye magonjwa. Kuna tumaini lenye uzima ndani yangu. Hakuna wachungaji kwenye familia yangu, I'll be the first. Nitakuwa wa kwanza. Nitakaposimama nitakuwa wa kwanza. Hakuna matajiri, I'll be the first. Hakuna watu wenye nguvu, nitakuwa wa kwanza. Hakuna watu wenye ushawishi, nitakuwa wa kwanza. Nimetoka Kigoma, mimi nimetoka Kigoma mwisho wa reli, lakini mataifa yatasikia sauti yangu. Nimetoka Tanzania, lakini kule watanisikia. West Africa watanisikia. Listen to me. Kuna watu wanasubiria sauti yako. Usijiangalie kawaida, uwe na matumaini yenye uzima ndani yako. Maandiko yanasema matumaini haya yenye uzima tunayapata kwa kufufuka kwa Yesu. Listen to me. You will never end small in life. Hautakuwa wa kawaida kwenye maisha, kwa sababu Yesu anakaa ndani yako. Hautabaki kuwa wa kawaida. Maisha yako yanaenda kung'aa kama nyota. Maisha yako yanaenda kung'aa kama nyota. Maisha yako yanaenda kung'aa kama nyota. Tumaini lenye uzima ni hili: watoto wangu watarithi nchi. Watoto wangu hawatakuwa watu wa kawaida. Nitaoa mke mwenye akili. Nitaolewa na mwanaume mwenye akili.
Kama huna matumaini haya, yapokea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Yapokea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Yapokea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Matumaini ya afya njema yapokee. Matumaini yenye uzima yapokee. Kwenye biashara yako yapokee matumaini yenye uzima. Kwenye kazi yako yapokee matumaini yenye uzima. Katika kila eneo la maisha yako pokea matumaini yenye uzima. Sema amen. Sema amen. Yesu amefufuka, maisha yangu hayatakuwa chini. Kama alivyofufuka amekwenda juu, maisha yangu yatakuwa juu katika jina la Yesu. Kama alivyofufuka hajakaa kwenye kaburi, maisha yangu hayatakaa kwenye kaburi. Ndoa yangu haitakaa kwenye kaburi. Huduma yangu haitakaa kwenye kaburi. Watoto wangu hawatakaa kwenye kaburi. Uendeshe kazi hamtakaa kwenye makaburi. Leo makaburi yanapasuka yanawaachia. Leo makaburi yanapasuka yanawaachia. Makaburi ya umaskini yanapasuka. Makaburi ya umaskini yanapasuka. Chochote ambacho kilikamata maisha yako leo kinapasuka kinaachia. Leo kinapasuka kinaachia. Chochote ambacho kilikaa kwenye kaburi kilichokuwa kinakuzuia usifufuke leo kinapasuka. Jiwe ambalo lilikaa kwenye kaburi halikuweza kumshika Yesu. Hakuna chochote ambacho kinaweza kukamata maisha yako kwa jina la Yesu. Hakuna chochote ambacho kilimzuia baba yako, ambacho kilimzuia mama yako, ambacho kilimzuia shangazi yako, ambacho kitakuzuia wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu amefufuka, maisha yako yanaenda juu. Yesu amefufuka, ndoa yako inaenda juu. Yesu amefufuka, huduma yako haitakuwa ya kawaida. You are an international figure. You are an international figure. Biashara yako inakwenda juu katika jina la Yesu aliye hai. Shakabaradabahade rakatabayadaba. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona kama vinakufa, but today vinaenda kufufuka. Chochote ambacho ulikianza kinakwenda juu katika jina la Yesu. Kinakwenda juu katika jina la Yesu. Kinakwenda juu katika jina la Yesu. Sema amen. Paza amen. Paza amen. Paza amen. Sema amen. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Ndoa yako haitakuwa ya kawaida. Watoto wako hawatakuwa wa kawaida. Chochote unachofanya kitakuwa cha kawaida. Jehova Bwana ndiye Mungu wako. Chochote unachogusa kitakuwa kinafanikiwa. Kama Yesu ambavyo alienda kaburini, hakukaa kaburini zaidi ya siku 3. Chochote unachofanya hakitakaa chini kwa muda mrefu. Bwana anakichipusha leo. Bwana anakifufua leo. Huduma yako anaifufua. Huduma yako inafufuka. Huduma yako inafufuka. Maaraba shete kebalaba. Chochote ambacho Bwana aliweka ndani yako leo kinafufuka. Leo kinafufuka. Leo kinafufuka. Leo kinafufuka. Kwenye familia yenu hakuna tajiri. Wewe utakuwa wa kwanza. Wewe utakuwa wa kwanza. Wewe utakuwa wa kwanza. Wewe utakuwa wa kwanza. Hautakaa kwenye makaburi ya umaskini. Hautakaa kwenye makaburi ya umaskini. Jehova Bwana ndiye Mungu wako. Jehova Bwana ndiye Mungu wako. You are not permitted to be small. You are not permitted to be small. Hauruhusiwi kuwa wa kawaida. Hauruhusiwi kuwa mchache. Hauruhusiwi kuwa mnyonge. Hauruhusiwi kukaa chini. Katika jina la Yesu aliye hai, maisha yako yanang'aa. Maisha yako yanang'aa. Maisha yako yanang'aa. Kabaraba shakabaraba. Nena kwa lugha kwa dakika moja kwa jina la Yesu. Shakabarabaya. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Haijalishi kuna watu walikuambia, walikutamkia ya kwamba maisha yako yatakuwa ya kawaida. I'm here to tell you ya kwamba maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Haijalishi kuna uganga au uchawi uliwahi kufanyika kwenye familia yako ili ubaki wa kawaida. I'm telling you, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Bwana anatanua mipaka yako. Anatanua mipaka yako. Anatanua mipaka yako. Anatanua mipaka yako. Yesu aliyefufuka hawezi akakuacha kaburini. Yesu aliyefufuka hawezi akakuacha wa kawaida.